Ibanae, kwako akiwa adui, kwa mwenzako ni shujaa. Hebu tuone historia ya kamanda mwaminifu Mullar Omar wa Talibani huko Afghanistani. Ni kiongozi mwanzilishi wa kikundi hatari kabisa cha Taliban, ambaye ni mpole, mwenye huruma na mwenye haya, yaani aibu. Mullar Omar alifanikiwa kuficha sura yake mbele ya uso wa dunia kwa kipindi chote cha uongozi wake. Kamanda mwaminifu ni jina lilopewa na wanajeshi wake wa Taliban. Si unajua ulimwengu wa propaganda? Maadui zake waliwaita wanajeshi wa Taliban wanamgambo, yaani kuwashusha hadhi, japo humo Taliban kulikuwa na hata makomando. Hehehe. Mullar Omar alizaliwa miaka ya 60 na haijulikani ni mwaka gani hasa, na hata kijiji alichozaliwa hakijulikani vema. Yaani kwa kifupi, jamaa maisha yake yalikuwa ni asiri kubwa mno. Kuna makala moja tu ambayo tunaweza kuiamini kiasi. Ilichapishwa mwaka 2015 na kikundi cha wapiganaji cha Taliban. Kwenye makala hiyo wameandika, Mullah Muhammad Omar alizaliwa mwaka 1960 jimbo la Kandahar nchini Afghanistan. Makala hiyo pia ilitoka na picha ya kwanza inayoaminika kuwa ni ya Mullar Omar ya mwaka 1978. Kabla ya hapo hakukuwa na picha yoyote ya kuaminika tena. Achana na mimi na wewe, kila kukicha mmetupia picha mpya mtandaoni, ukila bata au kutuonesha nguo mpya uliyovaa. Wewe kudakwa ukifanya uhalifu ni sekunde tu. Kwa Mullar Omar ilikuwa tu ikiaminika kwamba ni mtu mwembamba aliyejengeka vema kabisa kimazoezi, mrefu wa futi 6.6 na hana jicho moja, yaani jicho lake moja ni chongo. Mullar Omar alikuwa mtu mwenye aibu sana na mkimya sana. Tetesi zinasema kuwa alikuwa na wake zaidi ya watatu na watoto zaidi ya 6, akiwemo kijana wake mkubwa Mullah Yakub ambaye pia alikuwa ni kiongozi wa ngazi za juu kabisa wa kikundi hicho cha Taliban. Mwaka 1978 Mullar Omar na familia yake walikimbilia Pakistani kutokana na mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika Afghanistan, na baadaye mwaka 1982 walirudi baada ya Warusi kuivamia Afghanistan. Inasemekana Mullar Omar alikuwa mlenga shabaha mahiri na hatari sana. Hivyo alishiriki vita vya wajahidina dhidi ya Warusi wavamizi, na alitungua vifaru vingi sana vya Warusi na kuwatia hasara kubwa. Mullar Omar aliumia mara 4 wakati wa vita hiyo iliyodumu kwa miaka 10, ikiwemo kupoteza jicho lake moja, na ndiyo kisa cha kuwa na jicho lake moja chongo. Baada ya vita, Mullar Omar alirudi tena Pakistani na kuanza kufundisha madrasa katika mji wa Quetta, na baadaye alihamia Karachi, Pakistan na kuwa kiongozi wa ibada, yaani imam. Huko alikutana kwa mara ya kwanza kabisa na Osama bin Laden. Baada ya Warusi kuondoka Afghanistan mwaka 1989 na utawala wa kipindi hicho kuanguka, Afghanistan iliingia kwenye sintofahamu. Inasemekana Mullar Omar aliota ndoto ya mwanamke akimwambia, tunahitaji msaada wako, maliza sintofahamu, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Basi Mullar Omar akaanza harakati akiwa na vijana 50 aliowapa mafunzo. Mullar Omar alikuwa akichukizwa sana na vitendo vya wakuu wa vita kuwanyanyasa kingono mabinti wadogo, na mwaka 1994 akakataa kutii mamlaka zao na kuungana na baadhi ya watu wenye ushawishi na kuanzisha kikundi cha Taliban. Aliwaadhibu viongozi wengi waliokuwa wakiwanyanyasa kingono mabinti na kuwalawiti vijana. Inaripotiwa kwamba wakati fulani aliongoza kundi la vijana 30 kwenda kuwaokoa mabinti wawili waliotekwa na kubakwa na mabwenyenye wa vita na kuwanyonga mabwenyenye hao. Mpaka kufikia mwaka 1995, harakati za Mullar Omar zilikuwa zimeenea Afghanistan yote na inakadiriwa kuwa alikuwa ameshateka majimbo zaidi ya 15 kati ya 31. Mullar Omar alifanikiwa kuunda serikali baada ya kuifurusha serikali iliyokuwepo madarakani, akatangaza Afghanistan kuwa nchi inayofuata sheria za Kiislamu. Mwaka 2001, katika juhudi za kupambana na biashara ya madawa ya kulevya aina ya heroin, Mullar Omar alitangaza kwamba heroin ni kinyume cha Uislamu.
Tamko ambalo lilizaa kampeni kubwa ya madawa ya kulevya kuwahi kutokea katika historia. Taliban ilizuia watu kulima mmea unaozalisha heroin na kufanya uzalishaji wa heroin kupungua kwa Afghanistan. Mwaka 2001, baada ya shambulio la kigaidi la Septemba 11 lililofanywa na Al-Qaeda, Mullar Omar alikataa kumtoa Osama bin Laden kwa Marekani akidai kuwa kufanya hivyo ni kuusaliti Uislamu. Novemba 2001, majeshi ya Marekani yalivamia na kulipua nyumba ya Mullar Omar na kumuua mtoto wake wa miaka 10 na mjomba wake. Mullar Omar aliumia lakini alifanikiwa kutoroka, na kuanzia hapo Mullar Omar alikuwa akiishi mafichoni mpaka mauti yalipomfika mwaka 2013. Kuna tetesi zinasema kuwa siku za mwisho za maisha yake Mullar Omar alikuwa akiishi karibu na kambi ya jeshi la Marekani iliyopo Afghanistan bila ya wao kujua. Na mwaka 2015 kuna mtu alijifanya ni Mullar Omar na kutangaza kuiunga mkono ISIS. Hiyo ni kutokana na uvumi uliozuka kipindi hicho. Mtoto wa kwanza wa Mullar Omar alithibitisha kwamba baba yake hakuuawa kama ilivyokuwa ikisemwa na Wamarekani, bali alikufa kifo cha kawaida tarehe 23 Aprili 2013 jimbo la Zabul nchini Afghanistan. Baada ya uvamizi wa Marekani na washirika wake ndani ya Afghanistan wakisaidiana na kikundi cha waasi wa serikali ya Taliban kilichoitwa Northern Alliance, Taliban walizidiwa nguvu na walisambaratika na serikali kuundwa upya. Mwisho wa makala hii nzuri kabisa ndio mwanzo wa makala nyingine nzuri. Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutana on notification kwa kubonyeza kengele. Asante sana.